Karibu sana kwenye taarifa zetu za Look Up Taarifa, ikiwa imesalia dakika 4 tu isalia mwendo wa saa 1. Tumekuandalia taarifa zetu ambazo wanahabari wenzangu wamekita kambi na kutwa nzima kuandaa taarifa kemkem. Bila shaka jina langu ni Robert Chacha, nitakuwa na wewe hapa studioni kwa muda wa dakika 30 zijazo. Anisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Felista Adundo. Tuanze na hii hapa. Waumini wa dini ya Kiislamu wameadhimisha sikukuu ya Eid-ul-Fitr kuashiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, ibada ya leo imejikita katika kuenzi upendo kwa watu wasiojiweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo salamu nimetolea Waislamu wote dunia ya Kenya.
Katika kalenda ya Waislamu, Eid-ul-Fitr ni moja ya sherehe muhimu zaidi ambapo Waislamu kote duniani huadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kulingana na Quran, Mtume Muhammad mwenyewe alianzisha sherehe hizi za Eid-ul-Fitr ambazo ni muhimu sana katika imani ya Kiislamu. Waislamu wanaadhimisha siku hii kwa sala, kushiriki katika sherehe za kifamilia na kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira.
Jumatano asubuhi katika msikiti huu wa jamii ya jijini Nairobi, waumini wa dini ya Kiislamu walijumuika, wakubwa kwa wadogo, ili kufanya sala ya Eid. Kulingana na Sharif Abdul Ali, alieleza wakati wa sherehe hizi Waislamu hujumuika pamoja na familia na marafiki, huku wakisherehekea kuvunja kufunga kwa kula pamoja na kufurahia vyakula vyenye ladha. Aidha, hutoa zawadi na misaada kwa maskini na watu wenye uhitaji kulingana na mafundisho ya dini hii.
Na tumefurahi sana kufika kwa hii siku yetu ya Eid. Ni siku yenyewe ya Waislamu wote duniani, sio Kenya peke yake. Ni sherehe ile ya Waislamu wenye wametumiza haki za kufunga za Ramadhani. Sasa leo ilikuwa ni tarehe ya kusherekea, na kusherekea kwa Waislamu sio kusema ati tutaenda kwa klabu. Hapana. Tunaenda tunaabudu Mungu, tunaenda kwa kiwanja, tunatoka kwa kiwanja tunarudi nyumbani, tunakula chakula na tunapeana na majirani, sio sisi wenyewe peke yetu, hapana.
Hata hivyo, waumini wengine wa dini hii walihimiza Eid-ul-Fitr ni wakati wa furaha na umoja kwa jamii ya Waislamu duniani kote, na inaleta pamoja watu kutoka tamaduni mbalimbali kushiriki katika sherehe hizo za kidini.
Mimi naambia Waislamu wenzangu ama mandugu zangu, tuwe tuna share na mandugu zetu pia Wakristo na wale ambao wajiwezi, walemavu nini, ile kitu uko naye kidogo mna share, unagawia pia wale ambao hawana.
Nawatakia wakuwe na nini sikukuu mzuri. Sema za nini za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwafikie Waislamu wote.
Huku jamii ya Kiislamu ikiadhimisha sikukuu ya Eid-ul-Fitr ya mwaka huu baada ya mwezi mmoja wa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, runinga ya Look Up tukutakia Eid Mubarak. Martin Macharia, Look Up TV, Nairobi.
Naam, huku Waislamu wakiendelea na sherehe za Eid Mubarak katika maeneo mbalimbali humu nchini, viongozi wa dini ya Kiislamu wamerai serikali kurahisisha mazungumzo baina ya madaktari ili kusitisha mgomo ambao umedumu kwa siku 28 sasa. John Matava na kima cha taarifa hiyo.
Wanaume, wanawake na hata watoto walikusanyika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza ibada zao Mombasa, Kisumu, Isiolo, Kisii na Samburu.
Allahu Akbar.
Mombasa, maelfu ya waumini walikusanyika katika msikiti kwa ajili ya sala ya Eid asubuhi. Aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho akiitaka serikali ikamilishe mgomo wa madaktari unaoendelea kwa haraka na kwa kipaumbele.
For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all.
Kisumu, wakazi waliomba wenye heri njema kutoa msaada kama tendo la upendo. Cedric Mai, kiongozi wa vijana wa Shauri Moyo, alitaja matatizo mengi wanayokabiliana nayo kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Mike pia alitilia mkazo jukumu la serikali katika kumaliza mgomo wa madaktari unaoendelea, akibaini kuwa wananchi wanahangaika katika kupata huduma za afya.
Ningependa kuhimiza Madaktari wetu wenye wanafanya sahii, tunahangaika kwa mambo ya matibabu kwa hospitali.
Isiolo Sharif Osman aliashiria wasiwasi kuhusu athari za mgomo wa madaktari unaoendelea kwa wenyeji dhaifu nchini Kenya. Alionyesha kuwa ni raia wa kawaida wanaokabiliana na hili kwa kuwa hawana njia za kupata huduma za afya kutoka kwa vituo binafsi, tofauti na matajiri ambao wana uwezo wa kupata matibabu hata nje ya nchi.
Wale saa hii wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasilimali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani?
Waislamu kaunti ya Kisii waliadhimisha Eid al-Fitri wakitaka kusitishwa kwa migogoro ya kisiasa kati ya viongozi waliochaguliwa. Sheikh Mohamed Omar Mahamud aliwataka viongozi waliochaguliwa kuacha vita baina yao ili kuleta usawa na majukumu kwa wananchi.
Ni jambo muhimu kwa hawa viongozi wetu wote kwa jumla, kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake juu ya cheo ambacho kwamba alicho nacho.
Kaunti ya Samburu, jamii ya Waislamu walihimiza amani na kutaka kusitishwa kwa mauaji yasiyokuwa na maana ya watu wasio na hatia.
Sisi kama Waislamu tunataka tupate amani katika kaunti yetu ya Samburu, na vile vile kama Waislamu tunaomba hii kaunti, alhamdulillah, inshallah tupate amani.
John Matava, Look Up TV.
Asante sana John Matava. Bila shaka sasa mimi nakuacha ama nakupatia kauli moja tu, unitumie jumbe zako kuhusiana na unamtakia nani Eid al-Fitri, kama ni mpenziwa, kama ni rafiki yako, kama ni mwanajamii. Je, unamtakia nani Eid Mubarak? Tuma jumbe zako kisha baadaye nitapata fursa ya kusoma jumbe zako baadaye baadaye na baadaye baadaye. Tusonge mbele na taarifa hii. Zaidi ya familia 30 pamoja na wafanyabiashara katika kaunti ya Kirinyaga wamekadiria hasara baada ya mvua kubwa kunyesha na kuharibu biashara pamoja na makao yao. Ebi Kadeni na kima cha taarifa hiyo.
Wiki chache tu baada ya idara ya hali ya hewa kutangaza kuwa Wakenya wanafaa kujitayarisha kupata mvua kubwa, wakazi wa Kirinyaga hawakuponea mvua hii baada ya mvua hiyo kuharibu makao ya familia 30. Kulingana na wakazi hao, watu walioathirika sana ni wanaoishi kando ya barabara kuu ya Makutano.
Shida maji yote ya Makutano town mpaka Eastern yote imeelekezwa pande hii ya Kirinyaga. Sasa ndio tunashindwa. Mchana tulikuwa tumeongea last season, wakuja wajua ile drainage venye wataifanya maji ende kwa mto, lakini imejirudia na wanjafanya hivyo. Hata usiku hatujui tutafanya nini.
Wakiongozwa na Simon Ngure, wakazi hao walilalamikia hali duni ya mifereji ya maji toka upande wa Mbeere, kaunti ya Embu, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia.
Kuja inatuvamia Kirinyaga. Sasa manyumba yetu kama leo hatujalala, sababu kuna manyumba zimeanguka, kuna makuta zimeanguka, na hiyo maji yote inasababishwa na drainage ya Mchina. Sababu Mchina wakati mvua ilikuja ikaanza kunyesha, hakushughulikia maji ya drainage inaenda wapi. Na kutoka saa hii hajajenga hiyo mitaro, ile mitaro inatoa maji ni moja tu, sasa inavamia area yetu, na mahali tuko ni kijiji kubwa.
Mmoja wa walioathiriwa, Rachel Njeri, alielezea jinsi mvua hiyo iliharibu ukuta yake ya thamani ya zaidi ya shilingi 100,000, huku akisema kuwa mvua hiyo ilichanganyika na kinyesi na wanahofia kupatwa na magonjwa kama vile kipindupindu.
Hii mahali nimekaa 29 almost 30 years na nimekaa bila kuona hii shida, hata ikiwa maji ilikuwa inakujaga kidogo, when they had not the what can I say, ndio matarejete bara kuria ri na kama makadestroy uria raikaraga ri, tumaji tulikuwa tunakuja ni kidogo sana, haikuwa inaharibu kidogo tu, ile vile inaweza kupita tu kwa shamba yako iko mahali na kama hii na haiwezi kuharibika.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Naam, tutumai kuwa suluhu la kudumu litapatikana hasa katika kaunti ya Kirinyaga ambapo kila kitengo cha kushughulikia majanga itapata na kushughulikia wakazi wa eneo hili. Tusonge mbele. Na kwenye makala yetu ya Mwananchi tunakuuliza, je, kauli yako ni ipi kuhusiana na mbolea ghushi nchini? Shamila Baraza alipita pita tu mitaa hapa jijini Nairobi na kukusanya baadhi ya maoni yako.
Mojawapo ya ajenda kuu ya serikali ya Kenya Kwanza ni kuimarisha usalama wa chakula. Hivi majuzi kumeripotiwa visa vingi ambapo wakulima wamepewa mbolea ghushi huku ikiwa ni wakati wa upanzi. Je, wananchi wana yepi ya kusema kuhusiana na swala hili?
Fake fertilizer iko, si ati hakuna, ni kitu iko na ni scandal ambayo imeingia katika nchi letu.
KEBS na all the authorities yenye yanahusishwa wa take it seriously na wa make sure kwamba Wakenya wanapata fertilizer ambayo inayofaa.
Hatuamini ya kwamba kuna hiyo mbolea fake. Hata kama iko hiyo ni scandal kama ile ilikuwa ya sukari ile tuliambiwa iko na mercury. Baada ya mambo kadhaa kutembea ikakuwa mercury iliwachwa hivyo na watu wakaikunywa, iko kwa mwili yao mpaka saa hii na tujaona walikufa. Hii scandal ya mbolea vile sisi tunaelewa, hiyo fake fertilizer mimi najua ni scam tu ile imeletwa ya kwamba ya kuchapa ile mbolea, hii mbolea ya bei nafuu itoke, ndio ile wala watu walikuwa wanauza bei ya juu izidi kuendelea.
So how are we going to yield a lot of produce kama mbolea yenyewe ni gushi, considering that majority of the backbone of this country is education, is agriculture? Because if mbolea ni gushi, inamaanisha mahindi haiendi kufanya vizuri, coffee haiendi kufanya vizuri, tea haiendi kufanya vizuri. That means we are going to create something that we call the inadequacy of the produce. And if the government actually is interested in subsidizing production, then such things should not be going through the tendering system.
Neno ya mbolea imetuletea shida kwa sababu saa ile unatoa pesa yako unafikiria unaenda kununua mbolea, unakuta mbolea ni mawe. Hii imetuletea aibu ingine kubwa sana, ila awali hatujawahi ona, kwa sababu tangu tuzaliwe tulikuwa tunanunua mbolea. Ukiona tu mbolea unajua hiyo ni mbolea. Ni mbolea. Ikiwezekana inafaa serikali waletee mbolea nzuri, mbolea ya ukweli.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, wengi wao wakiomba serikali kuwapa wakulima mbolea sahihi ili kuwawezesha kuendelea na shughuli za upanzi. Shamila Baraza, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana Shamila, hakika tulikunywa sukari ya mercury na tunazidi kusonga mbele. Tusonge mbele taarifa zetu ni kwamba siku moja tu baada ya muungano wa Azimio kutishia kushiriki katika mgomo wa madaktari, mwenyekiti wa chama cha The New Democratic David Sudi ameunga mkono mgomo huo unaoendelea kote nchini na kutaka serikali iwasikize wahudumu wa afya na kuwapa mishahara yenye heshima. Na Kimanyasio Harun na uketo wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika uzinduzi wa chama hicho katika mtaa wa Woodley hapa jijini Nairobi, ameunga vilevile kampeni barani Afrika za kumtakia kinara wa Azimio Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, akiongeza kuwa kinara huyo ambaye aliwania urais mara tano na kushindwa yuko na ushawishi mkubwa duniani, hivyo anaweza kukomboa bara la Afrika kutokana na baadhi ya matatizo linalolikumba. Sudi ambaye aliwahi hudumu wadhifa wa ubunge miula miwili katika eneo bunge la Marakwet Magharibi, amesema ametumwa na Mungu kuihubiri amani nchini na kuleta uongozi mpya ili kuunganisha kabila zote, huku akiapa kuzunguka katika majimbo yote 47.
Raila is an icon in Africa, eh? And he comes from our place. So why can't we support him? Eh? Raila has a name. And even if you call anyone, kila mtu atasikia. Ukisema ukitaja jina Raila, kila mtu hata ile alikuwa analala anaamka. So it's a name by itself. So let us, just like Sudi. Sudi is also a very, very
Kulingana na kauli ya Azimio hapo jana ni kuwa mgomo wa madaktari umesambaratisha huduma za afya huku ukiingia siku yake ya 28 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 500. Viongozi hao waliongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambao walitaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu mara moja kufuatia kushindwa kutatua masala ya wahudumu wa afya kote nchini.
We have established this morning that over 500 Kenyans have lost their lives following the doctor's strike. You may even want to compare that to Shakahola. And it looks like nobody seems to care. We are here to say you will care, because if you don't, we are going to come back to this podium and make further statements with regard to showing solidarity with the Kenyan doctors.
Aaron Kinyamasio, Look Up TV, Nairobi.
Wiki moja tu baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kujiunga na chama tawala cha UDA, viongozi wa chama hicho wa Imenti Kusini katika kaunti ya Meru wamejitokeza kumkaribisha gavana huyo. Na kama anavyoripoti Ian Keitani, wanachama hao wamemsuta vikali waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa kukosa kuwajibika baada ya wakulima kuuziwa mbolea ghushi.
Chama cha UDA kikivuna pakubwa wiki iliyopita baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuitikia wito na kujiunga na chama chake Rais William Ruto. Viongozi wa chama hicho wamempongeza Kawira kwa kile walichokitaja kama kuona mwangaza kwa kujiunga na chama hicho tawala.
Tunamuomba gavana wetu Kawira Mwangaza, vile amekuja kwa chama, asiwe na uoga yoyote, na hii party si ya mtu binafsi. Iko wengine walikuwa wanasema ati party iko na wenyewe. Hii party ni ya wanachama, ni ya voters na ni wa members wale ambao wamejiandikisha kama UDA members.
Huku wakimkaribisha gavana huyo, wanachama hao wametoa onyo kwa naibu spika wa seneti ambaye pia ni seneta wa kaunti hiyo Kathuri Murungi.
Ya pili, nataka kumwambia seneta wetu Kathuri Murungi kama hatosheki kukaa katika chama ya UDA wakiwa na gavana Kawira Mwangaza akanyange kubwa kubwa, sisi tuko imara wanachama wa UDA.
Lakini tunataka kumhakikishia akiwa kwa chama cha UDA asikie kuna usalama, asikie kwa nyumbani, na hakuna mtu yoyote tunataka ampatie masharti. Mtu asijaribu kuintimidate our members wenye wanaingia, mtu asijaribu kuintimidate our governor. She's the best, na sisi tunaona hata tukifika 2027, hata tukipiga mchujo, huyo ndiye atakuwa candidate wetu.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kusazwa na wanachama hao wakimsihi Rais William Ruto kumtimua kutoka afisini kwa kufeli kushughulikia maslahi ya wakulima wakati ambapo wizara yake imekumbwa na sakata ya mbolea ghushi.
Niambie rais wetu, tunaona vile Agriculture Minister Mithika Linturi kunaendelea. Tunaona fertilizer ambayo ni mawe inazunguka huku Kenya ikinunua kwa Cereal Board. Tunataka kusema rais wetu, tuonee huruma kama Mithika ameshindwa na kazi, mtoe katika kiti ya minister. Kama ameshindwa na miraa, UDA tuko wengi, chagua mtu mwingine awe minister ili aweze kutuletea fertilizer mzuri, ili aweze kutujengea viwanda, ili Meru iweze kuendelea. Wanachama wa UDA tunataka miraa ipate soko, lakini tunaona Mithika akiwa hapo miraa haitapata soko. Kwa hivyo tunataka Mithika aondolewe katika kiti ya CS ili miraa ipate soko. Wangapi wanaitikia Mithika aondolewe? Kwa hivyo Mithika aende.
Kwingineko ni kuwa shughuli za ujenzi wa ua utakaozingira zaidi ya ekari 6,200 za msitu wa Menengai zimeng'oa nanga. Shughuli hizo zinalenga kuhifadhi mazingira ya msitu huo. Stanley Lugaria na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Jitihada za uhifadhi wa mazingira ya msitu wa Menengai zimepigwa jeki. Hii ni kulingana na mwanaharakati wa kimazingira anayesimamia mchakato huo Asle Makoko, baada ya kutangaza shughuli ya ujenzi wa ufa wenye urefu wa kilomita 55 utakaozingira ekari 6,200 utafadhiliwa na Benki Kuu ya Maendeleo ya Afrika.
Number one, to secure the forest boundaries and the beacons. Number two, to provide for natural regeneration so that we have an enhanced biodiversity arising from what we call protection for regeneration. And therefore we are going to have a good forest, what we call a natural environment.
Mradi huu utakaogharimu shilingi milioni 156 unalenga kudhibiti visa vya kiuhalifu kufuatia kukithiri kwa utupaji wa miili za watu kiholela katika msitu huo baada ya kuuawa katika sehemu mbalimbali.
The cost of the fence is about 100 million for the fence, that is one, and this being funded by AfDB. It's a loan to Kenya government. Beacons and GPSs don't lie. So where we find a GPS that locates a beacon, that is a beacon. And we do not argue about beacons. So if somebody has encroached, we will request that person to give way so that we can have our fence going on very well. So we don't expect any conflict because even the person who has encroached knows that they have encroached.
Wanaharakati wameonya wale wanaopania kunyakua sehemu ya ardhi ya msitu huo na kuutaja miongoni mwa maeneo yanayolengwa katika uinadhifishaji wa baadhi ya miji kwa kupelekea mazingira safi.
One of the biggest challenges we've been having in this particular forest is encroachment and degradation of the vegetation arising from the needs of the communities around here. Poverty levels are high, and therefore there has always been need for people to go in for firewood, for building material, sometimes also for grazing, and management has been quite unsustainable, and this fencing is offering a solution.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Mtazamaji, taarifa yake Stanley Lugaria inatupeleka kwenye mapumziko, mimi pamoja na Felista Adundo kwa lugha ya ishara. Nitarudi na taarifa za michezo ikiwemo kusoma baadhi ya jumbe zako.
The University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Naam, karibu tena. Lakini kabla ya kuendelea taarifa zetu, ni ruhusu nipitie jumbe zako. Steve Kaka anasema kwamba anasema moja kwa moja kutoka kaunti ya Migori. Asante sana braza. James Katana Kona anasema kwamba poleni wa Kenya, poleni wa Kenya wenzangu. Sijui anasema poleni kuhusiana na nini, lakini ndivyo hivyo anavyosema kwamba poleni. Sawa sawa, asante. Ngoja nipite moja nyingine hapa. Bila shaka nitakuwa nasoma zingine kuhusiana na taarifa zetu ambazo umeweza kuandalia mbalimbali. Tusonge mbele, ni kuwa tamasha za kitaifa za uigizaji na filamu nchini Kenya zimeingia siku ya pili huko katika chuo kikuu cha Embu, ambacho chuo kikuu cha Embu kikiwa mwenyeji wa tamasha hizo. Onesimus Mosonye na taarifa zaidi.
Tamasha la kitaifa la uigizaji na filamu limeingia siku ya pili, kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu ikiwa kufungua fursa za mabadiliko ya kijamii na kiuchumi kupitia uigizaji na filamu. Katibu mtendaji wa tamasha la maigizo na filamu nchini Kenya, James Indimuli, alibainisha kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani imetuma maafisa wa kutosha ili kuimarisha usalama katika makazi na pia ukumbi ambapo hafla hiyo itafanyika.
Embu is generally a very calm town. We were given that guarantee by Her Excellency the Governor. We have not had any incidents of insecurity, and in any case, we have the State Department for Interior has deployed adequate security. Every village That the children are staying in is manned. Every hotel that our teachers are staying in are secured by the national security, and we are quite happy with the work that is going on.
Wanafunzi wa shule za msingi kutoka shule mbalimbali nchini walishiriki katika upanzi wa miti, zoezi linalotarajiwa kupanda miti zaidi ya 20,000. Gisele Triumph, mwanafunzi kutoka shule ya BC Bryan Group of Schools ya Kakamega, ambaye amekuwa katika kiwango cha kitaifa na densi ya pekee, ana matumaini ya kwamba mwaka huu atafanikiwa kufika kwenye tamasha la Ikulu baada ya kufeli mwaka uliopita.
They presented this presentation that I presented was a solo dance, and it was called the violin. I just want to thank my mother and thank the school. And also, you might be asking yourself if this is my first time or this is my fifth time that I've been in the nationals, and I hope I'll go to the State House.
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Sasa tugeukie taarifa zetu za mseto wa kaunti, na ni kuwa kamishna wa kaunti ya Kisii Joseph Kibet ametoa onyo kali kwa wakazi na kuwashauri dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao na kuwa wanapodhaniwa kuwa ni maadui pindi tu mizozo inapotokea. Hizi na taarifa nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti, naye mwanahabari mwenza George Kayesi.
Ndiyo taswira inayotukaribisha nyumbani kwa Duke Nyabaro, mwanablogu ambaye na hivi punde kupatikana akiwa amefariki kwa njia tatanishi, mwili wake kupatikana ukiwa umening'inia kando ya barabara. Familia na marafiki wakisimulia yale yaliyojiri na kutaka uchunguzi wa kina kujua chanzo cha kifo chake Nyabaro, ambaye alikuwa pia mwalimu wa shule ya upili. Kamishna wa kaunti ya Kisii amewaonya na kuwashauri wakazi dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao.
Nawekewa mshipi kwa shingo, anakuwa hanged kwa kachiti ingine kalikuwa hapo.
Vyombo vya uchunguzi na makachero waweze kufanya kazi ya kuchunguza, tuweze kujua huyu kijana ilikuwa kuwaje mpaka akaja kupatikana akiwa kimekufa pale.
Na kama kuna tofauti kati ya wananchi, wasichukue sheria mikononi, waamue kuua wengine, wapige ripoti kwa polisi, kwa sababu hiyo ni njia halali.
Licha kujitolea kwa taifa kupata uhuru, wapiganiaji wa vita vya Mau Mau wameelezea kutorudishwa kwao na serikali, wakidai maslahi yao hayazingatiwi. Wakizungumza katika mazishi ya mmoja wao, walisema kuwa wajivunii kuwa shujaa wa Mau Mau, huku wakilalamikia utawala usio bora na ufisadi unaolikumba taifa.
Wanastahili kututambua kama shujaa, lakini inaonekana kama walisahau na kazi ile tuliyofanya. Hatujafaidika na chochote kutoka kwa serikali.
Hatimaye, ili kuboresha Kiswahili nchini na hata barani, washikadau mbalimbali wa Kiswahili wamezindua rasmi mhadhara wa umma wa kumwenzi aliyekuwa mwandishi wa Kiswahili na mhakiki wa masuala ya Kiswahili Ken Walibora katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Akizungumza katika hafla hiyo, Profesa Senkoro amemsifia hayati Walibora huku akidokeza kuwa uwepo wa lugha nyingi na dhana potovu ndio zimekuwa changamoto kuu za uimarishaji wa Kiswahili.
Nimefurahi sana kuwa hapa Bungoma, lakini vile vile katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Hii safari ni ndefu, sio safari rahisi sana, na ilianza tangu siku nyingi. Sio kwamba imeanza juzi juzi tu. Kuna waandishi kama Wole Soyinka na kadhalika ambao wameongelea kuhusu umuhimu wa Afrika kuwa na lugha moja kuu ya kuwaunganisha. Ken Walibora ni kama anaendeleza mawazo ambayo yalishaanzishwa na wengine, na lakini ameapa uhai hasa kwa kukisifia Kiswahili, kukitukuza Kiswahili, kuonyesha kwamba Kiswahili kinaweza kituunganishe sisi watu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile watu wa Afrika kwa jumla. Na hii safari imepata uhai mpya hivi karibuni.
Sasa tugeukie spoti, na ni kwamba maandalizi ya mbio za mwaka huu za Eldoret yameingia katika hatua za mwisho mwisho. Mbio hizo za masafa marefu zimeratibiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu, huku wanariadha kutoka mataifa mbalimbali wakitarajiwa kuhudhuria. Mbio za mwaka huu, mbio za mwaka jana samahani, hazikufanyika kutokana na ukosefu wa fedha, jambo ambalo limeshughulikiwa. Mwaka huu waandalizi wamehimiza wanariadha kutoka mashinani kujisajili, huku wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha wakisema kwamba watalipiwa ada hizo.
Now we have the assurance of the prize money. We will not postpone the race because of the prize money. And that is why Madam Shollei has said that the race must go on. So already we have the prize money in our AK account, and we should run the race. That is why AK is here. We sat down and we iron out all the things that the difficulties that we had. Now the race is recognized by AK and World Athletics, the way we said, and the prize money is there.
So with Eldoret City Marathon, and I'm very proud of the founders to have thought of this idea, and we must thank Moses Tanui to have thought of this idea to allow a marathon, to create a marathon here closer to where the majority of the young athletes who are training are. Wale athletes hawataweza kulipa hiyo fee ya 1500, tutaweza kwa hiyo campaign ya Adopt an Athlete tutaweza kuwalipia. So usiseme hauwezi kulipa, kwamba ukihitaji usaidizi wakati huo scouts watakuja pale katika makambi, unaweza kuwaeleza na wataweza kukusaidia kulink kuweza kulipiwa. Na pia hata siku yenye mtakuja fanya registration in person, kama ukijiona wewe unaweza kukimbia na
Mashindano ya mwaka huu ya shule za upili yameingia siku ya pili katika shule ya wavulana ya Machakos iliyo katika kaunti ya Machakos. Kwenye mchezo wa raga wachezaji 15 kila upande, shule ya wavulana ya Lenana wameendeleza ubabe wao kwa kuadhibu shule ya Marafa kutoka Mombasa kwa alama 32-3, huku mabingwa watetezi katika mchezo mbalimbali wakilenga kuhifadhi ubingwa wao.
The Term 1 games here in Machakos, and sponsors, we are very delighted by the standards of play that we have witnessed since yesterday. We are glad that it's a very sunny and very bright day, and our students are competing well, putting their best foot forward. We can almost hear the muscles twitch as they compete for the honors. Brookside Dairy for the past 70 years has been involved in this endeavor to empower our students in various sporting disciplines.
Haya sasa, michuano ya klabu bingwa barani ni kwamba michuano miwili ya klabu bingwa ukipenda UEFA kuchezwa hii leo, na ni kwamba michuano ya kwanza itakuwa ni kati ya Atletico Madrid ya Hispania ambayo watawalika Borussia Dortmund ya Ujerumani ugani Metropolitano. Nao PSG ya Ufaransa watavana na mabingwa mara nne wa kombe hilo Barcelona katika uga wao wa Parc des Princes. Haya, niwatendee haki wale ambao wametuma jumbe zenu kwa haraka haraka kabla ya kufukuzwa studioni. Baadhi ambao walikuwa wamesema kuhusiana na swala nzima la Eid al-Fitri, wengi wametazama tu. Steve Kaka amesema kwamba ulikuwa unatazama moja kwa moja kutoka kaunti ya Migori. James Katana anasema kwamba poleni sana Wakenya wenzangu, Mungu atawapa nguvu, asante sana. Nadhani ni kuhusiana na mafuriko. Alafu pia vile anasisitiza akisema kuwa viongozi wa Kenya wazidi kuangalia maslahi, wakisema kwamba viongozi wa Kenya na waongo zoaji wote wa ngora moja. Na huyu anajua kama Kennedy Jumba Sirigwa sema kwamba anatazama akiwa kaunti Kakamega eneo la Likuyani. Asante sana kuwa kwenye taarifa zetu za Look Up Taarifa. Jina langu ni Robert Chacha. Imekuwa ni hari na fari kabisa kukua hii leo nikiongoza melikebu hii kwa niaba ya wanahabari wenzangu ambao watakuwa narudi kuanzia kesho. Mimi nitajaja hapa kesho, lakini kwenye kipindi cha Ulingo ya Sport hadi wa sasa. Jina langu ni Robert Chacha RC, aliyenisaidia kwa kutafsiri lugha ni Felista Adundo, mwelekezi amekuwa ni James Momanyi mwana Chelsea. Hadi wa sasa, kuwa na usiku mwanana.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 89.